Jumatano ambao ni tarehe 7 pale makao makuu ya club Jangwani. Ehe, mnapita pita sasa hivi pale, naona mnapita pita sana pale. Tumefanya ukarabati wa kihistoria, yaani ukarabati uliofanyika pale umeifanya Young Africans kuwa club ya kwanza kuwa na ofisi bora Afrika Mashariki na Kati. Ukarabati ambao uongozi wetu umeufanya kwenye makao makuu ya club umeifanya Yanga kuwa club namba 1 yenye ofisi bora zaidi Afrika Mashariki na Kati. Muda wa nyie kuthibitisha hili ninachokisema hapa ni siku ya Jumatano tunapokwenda kuyazindua sasa makao makuu yetu yakiwa na ofisi mpya. Yaani mtakwenda kuona ofisi za kisasa. Yaani kama mmeshawahi kusafiri safiri kwenye hizi club za Manchester United, hizi klabu za Real Madrid, kile ambacho mlikuwa mnakiona huko, kama mmewahi kusafiri, sio mna Google, umesafiri ukaingia pale Everton ukaiangalia Man United vizuri, ukaenda Real Madrid ukaangalia ofisi zao, ndio ofisi ya viwango hivyo mtakwenda kuziona siku ya Jumatano pale Jangwani. Yaani kwa mara ya kwanza mwenyekiti wa wasemaji barani Afrika pia nitakuwa na ofisi yangu ya kimataifa, ofisi ambayo nitakuwa naweza kuongea na wasemaji labda wa Al Ahly, wasemaji wa Raja Casablanca. Tutakuwa na mtaenda kuona pia ofisi yangu namna ilivyotengenezwa. Sio ofisi ya msemaji ina kiti, meza na kahawa, hapana. Kuna namna uongozi umetengeneza ofisi ya msemaji inafanana na mawasiliano. Yaani ukiingia unaona mawasiliano tu. Unaelewa bwana? Mtakwenda kuona sasa ofisi nyingine ya watu wetu wa masoko, ofisi nyingine ya watu wetu wa sheria. Yaani sasa hivi ukija Jangwani kwa mfano, wewe ni mwandishi wa habari, unataka kumuona Ally Kamwe, kwanza kuna mageti matatu inabidi uyavuke. Usigune. Ndio level za kidunia hizo. Mageti matatu unauliza unakwenda wapi na kumuona Ally Kamwe. Geti la pili una mchongo naye gani? Si watu mnadailiana huko mnakuja hapa, una mchongo naye, unaandikisha pale. Geti la tatu naulizwa, unamfahamu Zuberi? Naambia hapana, sina mchongo na Zuberi, mwambieni arudi alikotoka. Ndio level ya ofisi ya Young Africans hiyo inayokwenda kutengenezwa pale. Sasa ndugu zangu waandishi wa habari, pia mmekuwa kwa ambao mmeenda kushuhudia mechi kubwa kubwa hizi. Na of course Yanga tumesaidia baadhi ya waandishi kushuhudia fainali ya CAF Confederation kwa mara ya kwanza mlishuhudia. Tumekwenda kutengeneza chumba cha mikutano cha waandishi wa habari chenye level bana. Hivi nani kashaangalia fainali ya Champions League? Tumekwenda kujenga chumba cha mikutano cha waandishi wa habari ambacho hata kama mwandishi ukae Jangwani sio umesahau kamera, utakuta kamera pale. Umesahau laptop, Yanga inakupa laptop yako pale. Unakuja pale na tutakuwa tunawapa kabisa, bwana, hapa ni zone ya fulani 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 fulani. Yaani masuala kama haya hayapo tena. Standard mpya pale. Tuna set standard ambayo mkija wenyewe mnaona yes, tupo kwenye level za ripoti ya habari kubwa.